Labda na ile nyekundu ambayo ina nani nyeupe, lakini ile nyekundu pia ile pase nimeiona hii material nzuri.
Mm. Mm.
Na hata kwenye mitandao ya kijamii kwenye ule muonekano, unajua kuna ile unaweza kumuona mtu Instagram alafu ile kwamba ukikutana inabidi aanze kujielezea kwanza, mbona huku unaonekana hivi alafu ile live ya ukweli ukweli unaonekana hivi.
Eh. Mm. Eh.
So, umeshapata hiyo concept.
Eh.
Lakini kwenye muonekano kwenye social hizo networks nimeona ni jezi nzuri, lakini kwa kuona sasa ile physical nimeiona hiyo nyekundu, zile nyingine bado sijafanikiwa kuziona, yaani ile physical hivi labda nimeishika hivi, lakini hiyo nyekundu one of the best.
Mm. Mm. Of course mimi jezi nimezishika zote. Nimezishika zote, nimeshika jezi nyekundu, nimeshika jezi ya blue, nimeshika jezi nyeupe, zote nimeshika.
Blue
Ni jezi nzuri. By the way, Jayrutty msimu huu ametengeneza jezi nzuri sana kuliko hata zile za msimu uliopita kwenye swala la quality yake.
quality.
Ukizishika hivi utagundua kwamba Jayrutty amefanya kazi nzuri, na unajua jezi za Simba za msimu huu ukivaa moja tu manake umekosa sifa ya jezi nyingine, kwa sababu zile jezi tatu zote kila moja ina sifa zake.
Okay.
Kwa sababu pia ni jezi ambazo zinatofautiana designing. Ni moja ya vitu ambavyo nimeona watu wengi labda hawajavinotice au hawajaangalia, ila ukiacha ule utaratibu wa kawaida ambao unatumika miaka mingi kwamba unakuta jezi design inakuwa ni moja tofauti na kuwa ni rangi. Msimu huu Jayrutty amekuja na wazo la tofauti. Yaani kwenye zile jezi zote tatu kila moja na design yake.
No.
Jezi nyekundu ipo kama ilivyo, yani ina design yake. Jezi nyeupe ina design yake. Jezi ya blue ina design yake. Maanake ukinunua jezi moja, maanake unajinyima jezi nyingine ambayo ina design ya tofauti.
Kwa hiyo maana yake ama tafsiri ndogo ni kwamba inabidi mtu akitaka zile jezi anunue zote tatu, mradi apate testi tofauti.
Anunue zote tatu kwa sababu zote test tofauti. Kwa sababu kila jezi moja ina design yake.
Sahihi.
Ni tofauti na jezi ambayo Simba wamewahi kutoa huko zamani. Na nafikiri ni mara ya kwanza kwa Simba kutoa jezi ambazo zinakuwa na design tofauti, pamoja na kwamba zimezingatia zile rangi asili za club. Ukiangalia jezi nyekundu, nyeupe na blue zote zinatofautiana kwenye designing, ila zote ni jezi za Simba. Umeona? Lakini pia ubora wa jezi moja moja ukizishika hivi ni jezi nzuri sana. Nafikiri kwa mashabiki wa Simba na wanachama klabu ya Simba, huu ndio msimu ambao pia amepata jezi nzuri sana. Labda wenyewe tu sasa washindwe kununua.
Nashindwa kununua.
Washindwe kununua, lakini msimu huu Jayrutty amepunguza ile siwezi kusema ni tatizo, ila amepunguza ile shida ambayo Simba alikuwa nayo miaka mingi, kwamba unakuwa na yani ukinunua zile jezi tatu zote kinachotofautisha ni rangi tu, kwamba hii rangi hii nyeupe, hii nyekundu, ile nini, ila yani msimu huu ubunifu umeongezeka.
Sawa sawa. Kuna ubunifu umeongezeka.
Yani ukichukua zile jezi zote tatu unapata testi tatu tofauti.
Tofauti.
Yes, ni moja ya vitu vizuri sana ambavyo Jayrutty amefanya msimu huu, lakini tumeona jezi namna ambavyo watu pia ambavyo wameipokea. Wavaaji wenyewe wanajua. Wavaaji wenyewe wanajua. Tunasubiri jezi ya Yanga.
Yanga, Azam.
Yanga na Azam FC bado. Na sijaona timu nyingine ambayo imetambulisha jezi bado.
Timu nyingi bado.
Ni Simba tu ambao tayari wameshatambulisha.
Timu nyingi bado.
Ngoja tuone timu zingine za kuwa na jezi za namna gani. Sasa hivi tunajiunga na Musa Mkwaju. Alafu tukirejea hapa sasa tutaanza kufanya uchambuzi wa yale ambayo Musa Mkwaju atakuwa ameyazungumza na wadau kule.
Yes.
Karibu sana Musa Mkwaju.
Shukrani kwa uzuri zaidi kutoka studio nambari 1 aliko Yasin Abubakar Majengo, kupitia studio nambari 2 aliko Alex Ngereza pamoja na Faraji Mustafa. Bana, hii ni kurasa mwanzo mwisho mwa michezo ndani ya Dimbani, ikiwa ni Jumatatu nyingine bora kabisa. Tuko hapo kwa ajili ya kuzungumza michezo, na kama ukitazama upande wangu hapa wa kulia utaona kile ambacho kimeendelea tayari. Wanasimba, wakati mambo mengi yakiwa yanaendelea, wao waendelea na mchakato pia wa kuitafuta Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2026, ambapo hapa ya club ndo mtu mkubwa wa juu, lakini anatoa taarifa alafu huku mwenyekiti wa bodi pia anakuja anaikanusha. Wewe, hii imekaaje?
Sasa mwenyekiti ndo katoa taarifa hiyo, halafu zeni baadaye ndo kaikanusha. Sasa wewe unafikiria kuna nini hapo ndugu yangu?
Yaani mwenyekiti wa klabu katoa taarifa Mwenyekiti wa bodi ya ligi kaja kuikanusha.
Kaza kuikanusha.
Yaani tunasema Murtaza Mangungu yeye katangaza kwa maana kwamba hayo majina ya bodi ya wadhamini.
Sawa.
Alafu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kaja kaikanusha.
Kaja kaikanusha
Watu wanauliza kuna nini hapa? Na ukumbuke mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi yeye anatoka upande wa mwekezaji kwa Mo Dewji, lakini pia Murtaza Mangungu yeye anatoka upande wa wanachama.
kwenye upande wa wanachama. Sawa sawa.
Sasa inakuwaje?
Hapo bwana, si tuseme si kuna mgogoro, yani hatuelewi kusema la kweli, kwa sababu mpaka mimi hapa ukiniuliza hapa mimi sielewi Simba yetu jinsi inavyoendesha kabisa mwanangu, kwa sababu
Uelewi kabisa yani. Lakini ukiangalia nani anaweza akawa na makosa labda?
makosa sasa ni huyu mwenyekiti wa kwenye upande wa nanilu wa wakurugenzi, kwa sababu pale
Wa nani? Mwenyekiti ndio kila kitu.
anavyokuwa anatoa taarifa alafu huyu mwenyekiti wa kwenye nani masuala ya uwekezaji anakuja na ikanusha, hiyo sio sahihi, haijakaa sawa kabisa.
Wa bodi. Haijakaa sawa. Nakumbuka pia mwongozo ule kutoka Baraza la Michezo lilieleza kwamba ule muundo kidogo haujakaa sawa, ile bodi ya wakurugenzi ivunjwe ile. Kwa maana sasa bado imeendelea kuwepo madarakani licha kwamba ilielezwa kwamba ivunjwe, na sasa hivi imeanza kutokea uvutano wa pande huku na huku. Sasa kwa muktadha huu kaka, ubingwa utakuwepo kweli?
Unaona sasa
Au Yanga bingwa tena?
ubingwa bwana, kusema la ukweli kwangu mimi Simba, lakini ukiniuliza kuhusu ubingwa bado itabaki kuwa nafasi ya Yanga, atachukua ubingwa tusipojipanga mwaka huu. Yanga watabeba tena.
Sema Yanga bingwa basi.
Yanga bingwa kweli mwanangu, haina.
Basi shukrani ndugu yangu, unaitwa nani?
Na mimi naitwa Sospita.
Haya. Bwana huyu ni Sospita, mwana Simba, lakini anakuambia Yanga bingwa. Watu wanapita mbali mbali kweli kweli kama wanaaga maiti. Sijajua shida iko wapi. Wanakimbia mzee, kwema?
Safi.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Simba Yanga, hem sogea hapa kidogo tukuone vizuri. Wewe Simba au Yanga?
Angalia hapa mwenyewe.
Sasa nimeiona hiyo. Wewe mwananchi wewe.
Kabisa.
Engineer Hersi mitano tena.
Hata mikumi. Hata 10 inafika we.
Hata 20. Sasa jana imetoka taarifa pale.
Lazima aendelee tu.
Jana bana taarifa imetoka pale, wanasema bajeti ya usajili bilioni 8.7. Wakiangalia usajili wa Young Africans unavyoendaenda vipi? Unaona bilioni 8 ziko pale au bado?
Kabisa zipo. Zipo. Zipo pale.
Usajili wa Yanga tayari bilioni 8.
Kwa hiyo una wasiwasi?
8.7.
Una wasiwasi?
8 kweli.
Yaani kamili kabisa. Yaani wewe ukiona huyu hapa, engineer huyu, unajua kila kitu fresh.
Mzee wangu sogea hapa kidogo bwana. Mbona unazungumza kwa mbali mzee wangu? Sogea hapa kidogo. Unasema
Sasa wewe uoni, wewe unaongea tu kuhusu hela. Kwani uoni rafiki yangu?
kwamba zile ule usajili
Hela ile.
bilioni 8.7.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Sio na wasiwasi.
Kweli?
Ndio maana hata Simba mwenyewe akija wanakuambia Yanga bingwa. Wana maana gani? Si wanajua?
Hata wenyewe wamekubali.
Wamekubali.
Kubali.
Wenyewe washaanza kupingana huko.
Mama Yanga mnaweka hela sana. Unaambiwa bajeti nzima bilioni 36.
Ni uhakika kutokana tunaona na mambo yenyewe yanaonekana. Unajua angekuwa mambo hayaonekani, kila mtu angekuwa ana shauku. Lakini mambo yanaonekana.
Hapo nakuelewa.
Watu wamesamilia.
Sasa kuna mtu mmoja akauliza swali kwamba imetajwa kwamba projection ni bilioni 36, lakini imeelezwa kwamba kwenye yale makadirio ya mapato na vitu vingine kama hivyo kuna kama bilioni 14 ndio itakuwa inapelea kukamilisha hiyo bilioni 36.
Yeah.
Hata akasema hapo kwenye kuipata hapa ndio kukopeshana hapo, sikuje kuta baadaye pia GSM akawa kama Mo Dewji naye akaanza kudai.
Yule Mwarabu bwana, yule Mwarabu hata kama atadai hawezi kuweka hadharani.
Yaani hata ikitokea GSM ametoa hela ya kufidia ile inayopungua akiwa anadai,
Anajua ataipata vipi.
atadai kisirisiri.
Sio kesi, sio atadai kisisi, atajua anapoipata vipi. Kutokana anajua anachokifanya.
Kama nakuelewa hiyo.
Lakini tofauti unasema kwamba kama wanaopingana wenzetu, mwingine yupo huku, mwingine yupo huku. Sasa huyu kama huyu anaopinga, yeye anahusiana nini na huku na kule? Katiba ya huku, katiba bado. Yeye anampinga nini Mangungu?
Sasa kwa unachoona kukiangalia ile sakata la Simba la japokuwa Young Africans unaona kama watu wanamuonea Mangungu.
Wanamuonea sana Mangungu.
Kweli?
Wanamuonea Mangungu.
Kwani katiba inasemaje? Katiba yao si wanaongozwa kwa katiba?
Bado katiba yao bado washarudishwa wale hawana chao kwa sasa hivi. Bodi ya mwekezaji hawana chao.
Wanamuonea. Sasa mbona mashabiki wengi wa Simba ni kama vile wako upande wa
Unajua mtu kama akiwa na hela ndugu yangu, yani hata kama hana haki wanampa haki kutokana na hela.
Ndio inavyokuwa, lakini wanamuonea Mangungu, wanamuonea kisa na vyake.
Mangungu? Sasa ndugu yangu, shukrani sana. Haya, mzee wa kazi, mzee wetu, basi ngoja tumalizane malizane hapa. Mzee ajiamini bana. Unajua kujiamini napo ni kidogo ni mtihani. Unasema?
Sina muda huo.
Muda gani? Muda gani? Wewe mzee ujiamini wewe. Wewe mzee bana, unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Chazi.
Chare. Young African.
Kabisa.
Sawa, sasa hapo kuna story nyingine ambayo inazungumzwa, anasema kwamba ule usajili wa Young African uliofanyika, kuna yule mchezaji mliomtoa Saudi Arabia. Kanuni zinasema mchezaji asipocheza, asipotoka Ulaya au bara la Amerika, awe anacheza kwenye ligi kuu au anacheza timu ya taifa. Sasa yule mchezaji Sheikh Ibrahim Toure, timu ya taifa Ufaransa hachezi, ametoka Saudi Arabia, ni ligi daraja la pili. Watu wanasema inawezekana asicheze kulingana na kanuni, na rais wa shirikisho ameshasema kwamba atakazia kanuni. Wewe unaionaje? Anaweza
Wewe cha kukwambia ni kwamba injinia anapoenda akimfuatilia mtu, ujue mtu anafaa kuchezea Yanga.
Huyo mtu Kanuni sasa, kanuni baba, tatizo kanuni.
Anafaa kuchezea Yanga. Kanuni hizo achana nazo. Yaani mpaka yule amfuate mtu, ina maana anajua kila kitu cha mbele.
Wewe kwa ikija kwa Yanga kanuni zinapuuzwa.
Yaani zinaruhusiwa.
Yaani Yanga wanakifanya chochote kanuni?
Chochote kile Yanga anachokifanya kinawezekana.
Kwa hiyo nyie mna uhakika atacheza?
Uhakika upo.
Yanga mna kiburi nyie.
Uhakika upo.
Haya basi sawa ndugu yangu, shukrani sana.
Haya, poa, asante.
Haya, bwana michezo umesikia hapa kwa uzuri pia, lakini kuna brother hapa angalau mzee wangu heri.
Naam.
Salamu tu, salamu haigombi. Salama lakini.
Salama kabisa.
Kwema kabisa. Basi sawa ndugu yangu, nataka tu kujulia hali. Umeona hii koti jekundu nikajua wewe Simba.
Hapana, hapana, Simu kabisa.
Wewe sio Simba? Wewe Yanga?
Mimi sina timu.
Hata timu ya taifa?
Simu. Simu.
Lakini uzalendo nao.
Ndio.
Sasa kwenye uzalendo hapo AFCON inaendelea, timu ya taifa ya kina dada inacheza. Una neno gani hapa, neno lako? Tunacheza dhidi ya Ivory Coast, mechi ya kwanza tumeshinda, mechi ya pili tumefungwa, mechi ya tatu hiyo ya maamuzi. Wewe unatamani tufanye nini kuhakikisha angalau tunasaidia?
Tatizo uzalendo hamna.
Uzalendo?
Hamna.
Wewe hauna uzalendo?
Yaani uongozi wa chama hauna uzalendo. Sababu
Uongozi wa shirikisho la soka nchini, eh?
Ndio maana yake.
Hauna uzalendo?
Hauna uzalendo. Wangeanza toka mwanzo vizuri, wangefika mbele vizuri, lakini kama wanashindwa kuanza vizuri, mtafikaje mbele?
Wewe unaamini mambo magumu hapo. Haya bwana, sawa, nilikuwa naangalia hapa lakini umeona haya mahela hapa? Bilioni 36 zinatajwa. Umeziona hizo?
Kutaja sio jambo, kufikisha inafika. Kutaja jambo jingine, kufika jambo jingine.
Budget hiyo Young Africans kwa mwaka, kwa msimu.
Kutaja ni jambo jingine na kufika ni jambo jingine.
Wewe hauamini kama klabu zetu zimefika huko? Bilioni 36.
Ni hivi, kuandika hapa naweza kaandika vizuri na kufika sifike.
Wewe hauna imani?
Sina imani hapo.
Kweli?
Kweli.
Wewe bana, wewe utakuwa tu unaipenda Simba wewe bana, ndo maana mambo ya Yanga.
Hapana. Sipo. Sipo.
Wewe bana, ule mgogoro wa nani wewe utakuwa unakuna nini?
Unavyoandika hapa. Lakini je, kwa mlengo zinafika?
Hilo swali hilo.
Ndio hicho sasa.
Sasa ndugu yangu, shukrani sana. Unaitwa nani?
Mawazo.
Mawazo. Haya, Mawazo na mawazo yake mwanamichezo anatufungia kunako siku ya leo. Nitumie fursa hii kurudisha studio nambari 2 aliko Alex Ngereza pamoja na Faraji Mustafa kukupitisha kwenye uchambuzi wa kina juu ya kile ambacho ukisikia hapo kwa uzuri, kabla ya kurejea kwenye studio nambari 1 kuungana na Yasin Abubakar Majengo kulitafuta sala tatu la Dimbani. Kumbuka mimi ni Musa Mkwaju, wanitaga mjumbe, na siku zote mjumbe hauawi. Endelea kufuatilia TV3 pamoja na TV3 Sports. Tunapatikana pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, 3DX na kwingineko. Andika TV3 TZ pale YouTube pia tunapatikana kwa uzuri TV3 Tanzania na mambo yanakaa kwa uzuri. Lakini pia unaweza kunifuata kama Musa Mkwaju Kiswahili kabisa, MUSA Mkwaju, na mambo yanakaa kwa namna hiyo. Wengine wananitaga mjumbe, na siku zote bado tunafahamu mjumbe hauawi. Lakini pia wananitanabaisha kama zela mifumo, na siku hizi pia ndugu zangu wengine kwa sifa zilizowapitiliza wananitambua kama bingwa wa michezo ya usiku, kwa maana kwamba kombe la dunia iliniacha na sifa ya tofauti kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafuatilia mpaka mechi za usiku wa manane, na ikaniacha na jina hilo. Endelea kubakia hapo mwana michezo, lakini kwa muda huu nikwambie shukrani sana kwa kuchagua kusalia hapa na endelea kusalia hapo. Lakini kwa mimi namaliza kwa maana kwamba safari yangu katika siku ya leo. Kwa heri mwana michezo.
Asante sana Musa Mkwaji, tumekusikia vizuri kutokea huko na tumesikia kile ambacho mashabiki wamekizungumza, na sisi tumerejea hapa, tuna dakika kadhaa hivi, dakika kama 10 hivi.
za kukupa uchambuzi wa kile ambacho kimeendelea. Bado tumesikia mashabiki kila mtu anazungumza la kwake, lakini mwisho wa siku kila mtu atazungumzia mema timu yake.
Sahihi kabisa.
Hakuna mtu ambaye ataanza kusema unajua sisi Simba wabovu, unajua sisi Yanga wabovu.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu. Kwa hiyo mara nyingi kila mtu atasifia kile ambacho anakiona.
Ni ngumu.
Lakini moja ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa yaani wamekuwa na wanajiuliza, tuseme hivyo. Msimu huu ni kama zile shamra shamra za kuelekea msimu unaokuja ni kama hauzisikii sana. Yaani ni kama watu wamepoa.
Ziko chini.
Ama zile tambo za sijui msimu unaokuja sisi tutafanya hiki, sisi tutafanya hiki.
Msimu unajua kwa nini?
Mm.
Kwanza msimu ambao ulimalizika wa 25 26 ulitupa picha ya tofauti na misimu minne nyuma.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye yale makombe ya ndani ambayo hizi timu zilikuwa zinashindania, especially hizi kubwa, waligawana.
Mm. Mm.
Lakini miaka minne nyuma Yanga aliweza kufanya nini? Kuchukua yote, yani FA na ligi.
Eh. Eh.
Kwa hiyo pia pengine kuna ujumbe ambao unapatikana kwenye pande zote mbili, yaani naongelea mashabiki wa Simba na Yanga kwamba lolote linaweza pia kutokea msimu huu, kwa sababu kile tu ambacho alikionyesha Simba ama ingizo la wachezaji ambao walikuwa bora dirisha la usajili dogo lile kwa Simba ndio lilifanya kile ambacho kimetokea kwa wao kupata ile kombe pale Zanzibar.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna asilimia 50 kwa 50 kwamba hakuna timu moja kwa moja inaweza ikajiweka ama ikajipambanua kwamba ina uhakika wa kufanyaje, wa kuchukua hayo makombe yote. Na hii reference nairejea kwa Yanga kwa mfano.
Mm.
So far Yanga ameingiza wachezaji 9 kwa ujumla
Mm.
kwenye dirisha hili la usajili. Wanne nafikiri watano, maana watano wa kimataifa, wanne wa kimataifa, striker wawili, mawinga wawili, wanne, tano yule kiungo.
Mm.
Umeona, yani Yanga wameingiza mpaka sasa hivi wachezaji watano wa kimataifa. Maana hiyo ni timu mpya kaka hii. Yaani hapo kocha anaweza kupata picha tofauti kwenye kikosi kilichopita kwenda kikosi cha msimu wa 26 27.
Yeah.
Kitu ambacho pia hakitoi asilimia moja kwa moja 100 kwamba inawezekana wakatoa kitu kikubwa, kwa sababu lazima waadapt mazingira, lazima wakopi kile mwalimu ambacho anakitaka, afu ukiangalia na muda unabana.
Mm. Mm.
Kwa Simba ukiangalia wao wameingiza wachezaji, lakini wao wana kundi kubwa la wachezaji ambao dirisha dogo mpaka ligi inaisha walikuwa na ubora mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kusema Simba wana silaha zao pia ambazo moja kwa moja wana uhakika wa kuanza nao. Sasa hivi vitu viwili kwa pamoja ndio ambapo pia unaweza ukaona kwamba labda pengine hizi shamra shamra hazionekani sana ama hazipati kwa huo ukubwa, kwa sababu hakuna mashabiki wa Simba ama Yanga ambao wana uhakika wa moja kwa moja kwamba kwenye vile vikombe ambavyo pengine wao wanavifikiria kuvichukua itakuwa kwa urahisi, kwa sababu hiyo sababu niliyokuambia kwamba kuna ingizo la wachezaji wengi upande wa Yanga ambao unaonekana ndio walikuwa mabingwa wa ligi, lakini performance unaweza ukawa uliiona vizuri ilivyokuwa.
Mm.
Lakini Simba ndio hicho ambacho nimeongea, plus mshindani wa tatu kwenye ligi ni Azam. Azam ameondoa wachezaji 9 wa kimataifa. Maana yake naye ana kundi kubwa la kuja kuanza upya, unaelewa?
Anaanza.
Kwa hiyo wale waliokuwepo especially kwenye games kubwa za Simba na Yanga alikuwa anaanzisha wachezaji wengi wa kizawa. Kwa hiyo inawezekana akawa na faida kwamba aendelee kutumia kundi kubwa la wachezaji wa kizawa mwanzoni, labda wawili wa kimataifa, halafu wale wengine waendelee kukopa. Sasa unajua kwenye kukopa maana yake ni ndani ya mashindano, yaani ligi ikianza maana yake si mnacheza mechi. Kwa hiyo mnapocheza mechi obvious ndio mtapata humo humo kwamba namna gani timu inaweza kuimarika. Lakini kwa Simba mimi naona kiasi kikubwa ni maeneo machache, Yanga nao wameingiza hivyo. Kwa hiyo ukiangalia bado hakuna hiyo assurance ambayo moja kwa moja unaweza sema shabiki anaweza akakaa akaanza kutamba kwamba mimi nifika nachukua ligi, nachukua FA.
Mm. Ngoja tusubiri tuone, maanake mwisho wa siku ligi itaanza tu kesho kutwa. Tarehe 12 ngao ya jamii, tarehe 12 ngao ya jamii, tarehe 14 ligi inaenda kuanza.
Ya, ni mwezi huu tarehe 3 leo. 14 inaanza.
Lakini kitu kingine ambacho nimeona watu wengi wanalalamika ni kuhusiana na mechi ya ngao kupelekwa Zanzibar.
Ya, nimeona. Ya, hata mimi nimeona yani.
Watu wamechoka kuvuka maji.
Ya. Ni kweli zimekuwa nyingi. Unaweza kwa sababu ukisikiliza kwa wakati mwingine na kuna hoja. Watu wanasafiri sana, wanavuka hapo, gharama. Nafikiri pia umeshaenda Zanzibar kipindi fulani ulienda, unadhani unajua maisha ya Zanzibar yalivyo. Yaani labda uondoke siku, yani kwamba leo mechi leo urudi. Unanielewa eh?
Sasa ubaya ni lazima ulale.
Ubaya mwingine ulale he. Sasa hapo umeona sasa gharama.
Yaani hiyo ni lazima.
Nimeona comment nyingi kwamba why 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 why, lakini ukiangalia hivi tunashindwa yani kwa mfano kuna kosekana kiwanja yani chochote nje ya ambacho kilikuwa kinatumika mara kwa mara cha Benjamin Mkapa timu mechi hii kuchezwa. Mbona viwanja vipo?
Singecheza hata Uhuru au Meja Isamuhyo.
Wangecheza kama iliweza kucheza mechi ya ligi ambayo ilikuwa ina maamuzi, Simba akakubali uwanja wanaotumia ni Meja Isamuhyo. Kwa nini bodi ya ligi na TFF wasichague uwanja ambao moja kwa moja ni wa hapa hapa mradi kupunguza hizo gharama? Kwa sababu ukisikiliza maoni ya wadau wengi wa mpira, ukiachana tu kwamba tayari kama ameshachoka na kwa nini kauka nikuvae, lakini pia kuna kipengele cha gharama.
Yaani kwa kifupi malalamiko yote hayo ni gharama.
Ni gharama.
Ni gharama kwa sababu kwenda Zanzibar na kurudi 100,000 haitoshi. Ila kwenda mkoani unaweza kwenda na kurudi na 100,000 ikatosha.
Yeah.
Kwa mfano hata kama ikichezwa Mwanza, unajua watu wanachokifanyaga wanachanga labda 40,000 40,000, alafu wanapata kosta moja, waenda na kurudi.
Wanachanga. Watu wanaondoka na wanaondoka.
Na maana ametumia 20,000, wanarudi muda wowote.
Wakienda mechi ikiisha watu wanarudi.
Kwa hiyo unaweza ukawa labda una elfu zako labda 60, alafu ukaenda Mwanza ukarudi. Umeona? Una labda elfu zako labda 50, unaweza kwenda Arusha ukarudi. Kwamba mkatoka hapa usiku, mkaamkia pale asubuhi muda wa mechi, siku ya mechi mkaangalia mechi, mkimaliza mechi mnapanda gari, mnarudi.
Mechi mnaondoka. Sahi.
Kwa hiyo unaenda unarudi vizuri. Lakini Zanzibar hamwezi kuchangana watu 8 9 mkodi boti.
Hapo nikasheshe.
Kama tiketi ni 35,000, 35,000 unawajibika mwenyewe.
Ni 35 yako.
Kama tiketi ni 40,000 unawajibika na 40,000 yako. Umeelewa? Kwa hiyo ni utaratibu, ni kitu ambacho kinaonekana kinachukiza walio wengi by the way, lakini wenye mamlaka wameamua hivyo.
Yeah, hakuna jinsi tunafuata.
Na kwa sababu tayari imeshapangwa automatically tayari imefanyaje?
Kwa hiyo ndani ya mwaka huu kunakuwa ni debi ya ngapi kuchezwa kule?
Imepita.
Ya ligi ile ya kwanza, ya ngao ya jamii,
Ya ligi ya kwanza, ngao ya jamii, finali FA.
fainali FA. Hivi ngao ya jamii ilipigwa kule?
Ngao ya jamii si ndio itaenda kuchezwa?
Okay, sahihi. Kwa hiyo inakuwa tatu.
Ni kwa tatu.
Haina shida. Ndio, labda ndio kiwanja bora zaidi. Ama
Kwenye pichi
si sehemu ya kuchezea.
of course ukiondoa Benjamin Mkapa labda na, lakini mbona mechi imecheza Meja Isamuhyo vizuri tu.
Kwa hiyo inawezekana ingepelekwa hata Kirumba.
Kwa sababu pia mechi ya ngao ya jamii ni mechi ya hisani.
Yeah.
Ni mechi ambayo pesa ambayo mnapata pia mna kwa jamii.
Ingewekwa Mkwakwani, inaenda kwa jamii.
Sasa basi saa zingine mechi ichezwa hata Songea huko.
Ndio hivyo. Yaani mimi naamini Morogoro.
Ichezwa hata Morogoro.
Yaani issue ni kwamba sehemu kama kuna uwanja ambao ni mzuri, Sheikh Amri Abeid, mbona wanacheza?
Ichezwa hata Arusha. Piga mechi hiyo hata Tabora huko Mbeya.
Lakini kwa sababu mamlaka tayari wameshaipeleka Zanzibar, basi hakuna budi kusubiri na kuona nani ataibuka kidedea.
Umeona?